Hamjambo.
Kama kawa.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Mambo anasemaje?
Safi kabisa.
Bwana, ushindi huu dhidi ya Academy umekufurahisha sana au tu ulikuja kupata tu burudani?
Sisi hatudharau chochote. Sisi hatudharau chochote, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumeshinda vizuri na tumewashughulikia vijana vizuri. Kwa hiyo sio kwamba tumekuja eti kwa sababu tunacheza na timu ambayo ndio inapanda tuje kwa madharau wala tuje kwa nini, hapana. Sisi tulikuja kama Simba Sports Club kucheza mchezo wa CRDB Federation na tulijiandaa kushinda na tumeshinda kwa kadri tulivyokuwa tunaweza. Kwa hiyo hatukuwa na dharau yoyote wala hatukuwa na matarajio ya chini. Sisi lengo letu ilikuwa ni kucheza so long timu inashiriki ya mashindano, tukikutana nao tutaishughulikia kama tulivyowashughulikia.
Ndio. Wachezaji ambao wamecheza katika mchezo wa leo asilimia nyingi ni wale ambao hawapewagi sana nafasi. Umeridhishwa na performance yao akina Joshua Mutale, unaona akina Duchu leo mchezo wake wa kwanza?
Unajua Simba Sports Club kuna shida moja. Shida kila mchezaji ana uwezo. Kwa hiyo sasa akianza mchezaji kucheza hawezi kumwachia mchezaji mwingine. Hiyo ndo shida kubwa ya pale pale. Namba ni shida sana. Na ndio maana umeona kwamba rotation ya leo, kilichofanyika leo ni kama vile hakuna rotation iliyofanyika. Kwa hiyo Simba Sports Club imesheheni wachezaji vijana, hamna memkwa kule. Umeona kuna kijana memkwa. Dakika zote 90 wanakimbia. Kwa hiyo Simba ina wachezaji wazuri na walipopewa nafasi wameonyesha nafasi zao.
Leo mlikutana vijana watupu leo.
Leo ilikuwa ni vijana tena, hao vijana sio kwamba ni timu ndogo hiyo, sema tu ni kwa sababu ya ukubwa wa Simba, sababu ya ukubwa wa wachezaji wa Simba, kwa sababu ya uwezo wa benchi la ufundi la Simba, ndio maana tukawashughulikia. Lakini nataka nikuhakikishie Kilimanjaro Wonders sio timu ya kubeza, sio timu ya kubeza. Na tumeshajifunza kwa sababu Simba Sports Club imekuwa ikiadhibiwa na timu ndogo kama hizi wakati wa mashindano kama haya. Hilo jambo tulishalisahau. Sasa hivi kila tunayekutana naye ni adui yetu namba moja.